Ninajua nina dhambi, ni mwanadamu, lakini nimesema neno hili lianzie kinywani mwangu, liende mpaka ndani ya roho, na kisha nikishajikagua, Mungu ninaomba unisamehe, maana hii dhambi Paulo alipokuwa akimwambia Timotheo alimwambia ili aweze kuacha, lakini ukisoma ule mstari wa 10 anasema, nisomee kaka yangu hapa, wewe mama, nisomee mstari wa 10.
Mstari wa 10. Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 10 nasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu.
Endelea.
Na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Paulo alikuwa amemaliza kutuambia dhambi zinazotusumbua. Haleluya.
Amen.
Lakini anasema kwamba usiyafuate mafundisho yangu, bali wewe umfuate, bali umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kufuata mafundisho ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapaswa kulifuata neno.
Amen.
Lakini neno hili tusiruhusu akili zetu. Unaweza ukawa hapo wewe ukasema kwamba mimi niko vizuri, kumbe saa hiyo Ibilisi ameingia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukawa unasoma wakati huo ukaingia kutafasiri kwingine tofauti na hapo. Na ndio maana wanatuambia kwamba kila itwapo leo sisi ni wanafunzi.
Amen.
Kila itwapo leo sisi ni wanani?
Ni wanafunzi.
Wewe Agnesi na Yohana wamesoma, mimi nikajua waliposoma wamemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe bado wanamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa akili zangu ningelikuwa mimi nimesema nimetosha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe bado wanahitaji akili tokea kwa Mungu. Kusoma umejua kusoma, lakini bado usizitegemee akili zako peke yako.
Amen.
Tegemee Kristo. Usitake wewe kusema kila kitu ninakiweza. Hamna, tunadanganyana. Pata mafundisho ya kweli. Pata neno. Na kama usipoelewa, ingia pale uweze kusema Mungu, ninaweza kumtumia nani ili akanielewesha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kumtumia fulani na fulani kwa sababu wao wamesoma, wamefika mbali, hili neno wanalijua. Wakishanielekeza nitaelewa kiurefu na kimapana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kupata mafundisho. Unapaswa kuangalia mwenendo wako. Je, unapopita kweli Kristo ni wa kweli? Je, unapopita mimi Astedia ninapopita Kristo wangu ni wa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi katika mimi maisha ya kibinadamu sitaki sifa ya mwanadamu hata siku hii. Ndio maana akasema kwa uvumilivu na kwa mateso Kristo aliyoyapitia Paulo tunapaswa kuenenda vizuri, tuyavumilie. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua watumishi tunapitia mapito, tunasema vibaya, hatusemi kwamba kusema vibaya ndio mafuta mimi naona watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukijihesabia haki wewe mwenyewe kila saa, yawezekana na mbingu ikalia parapanda usiende. Kwa sababu yupo fulani anakulemaza kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi napendaga kusema kwamba usije ukakaa kwa kumwegamia mwenzako. Mwenzako ni mwanadamu, siku moja ataanguka. Nawe utaanguka sasa, hautaenda kanisani. Hautamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unajua kumhusisha mwenzako hitaji, nina hitaji 1 2 3 4 5 6. Mungu, naomba unisaidie. Ukishakanyaga ile madhabahu, Mungu ananena. Hapa Mungu ananena. Utakayomwambia lolote lile, Mungu atakujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi tunapokuja kusema kwamba kuna mgonjwa tukaombe, si sisi tunaoomba.
Amen.
Haleluya!
Mm.
Ni Roho Mtakatifu, ni Mungu aliyemo ndani yetu tuliyembeba, lakini ametangulia wapi?
Amen. Amen.
Madhabahuni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukitumia akili zetu hatutaweza, mapepo yatatugaragaza.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wagonjwa hawataweza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tumepewa amri na mamlaka kuyashika na tukishayashika tuyatendee kazi. Tunapoyatendea kazi, tusitake sasa kusema kwamba sisi tumekuwa sisi. Inakuharibu ndugu mpendwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuharibu. Jacob, inakuharibu. Simama kama wewe utegemea akili za Kristo. Ndio maana nimerudi kusema kwamba Yesu akachungulia, Mungu akachungulia duniani aone kama ataona mwenye akili hata huyu hata mmoja, lakini akaona kwamba tumeoza na wale wenye pesa zao wote wameoza.
Amen. Mm. Hata mmoja. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kumbe nimejifunza kwamba nisikuegamie wewe, hata mimi ninaweza.
Mm.
Mungu aliyekuita wewe, hata mimi anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama neno linatuambia kwamba ombeni lolote lile nanyi nitawapa.
Mm.
Kwani wewe ukiomba nyoka sasa atakuletea hiyo hiyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe nguvu kutoka kwa Mungu. Tuwe wakati unaofaa na usiofaa. Hiyo ni Timotheo sura ya 4. Tusimame wakati unaofaa na usiofaa. Mtu akikwambia nenda kazini, nenda kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda ukafanye hili, nenda ukafanye hilo. Usipomsikia baba yako wa kiroho, hata na wa mbinguni unadanganya, humsikii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata na mbinguni humsikii.
Amina.
Lakini ndio hii anasema geti la kwanza likafunguliwa, la pili likafunguliwa, la tatu, la nne likawa limefungwa. Unasema naenda mbinguni. Unaenda wapi? Usiniangalie mimi. Soma neno ujue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma neno ufanyeje?
Ujue.
Ujue. Usimwegamie mwanadamu. Ni huyo huyo mwanadamu, iko siku utalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko saa utalia. Utasema ningejua mapema.
Mm.
Waja kukumbuka kumbe wakati umepita. Saa hiyo unataka kutengeneza. Mimi kama mimi Asteria ninajua kwamba ni masaa mangapi ninaomboleza. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mimi kutoka kona 4 kuja hapa saa 11 ni kazi, ni issue.
Mm.
Nikitembea hivyo watasema mimi ni mchawi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitaizinduka, nitaanza ule ndani, nitafungua neno, nitaanza kumwita Yesu peke yangu.
Amen.
Watoto wangu wamelala, yawezekana nisiwaite, nikamwita nikamaliza. Ndio maana unakuta nyavu mitego na mishale zote wamenitegesha. Mimi Asteria ninapita, lakini wewe katika moyo wako utasema hana Mungu.
Amen.
Si mpaka nikwambie ninakopita kule.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka mbele umetoka kule. Uliletwa na nani? Na Mungu. Imani uliyokuwa ilikuwa inajitosheleza, lakini ukasema hapana, ngoja kwanza nipige hatua nifike hapa. Haleluya.
Amen.
Ulipopiga moyo wako ulipokuelekeza, ndipo umekuja kupokea majibu yako. Simama imara katika Zaburi hiyo niliyokuambia. Simama imara. Na moshi utoke ndani yako uite, moshi utoke mbinguni. Ile Zaburi 144 mstari wa 5 anasema na moshi na moshi na milima ikashuka juu yako, usiogope. Kuna kitu gani Mungu asiloliweza? Mwenzako huyu hata kuombea siku mbili tatu atakufunua, atakapokuombea hayo hayo yanatosha. Simama mwenyewe, simama mwenyewe, mama mchungaji. Wako wagonjwa watakuja hapa, au utatuona sisi. Pendo huyu hapa naondoka, asaidia na mimi nitaondoka. Agnes, uombe peke yako. Wa Jacob nao saa hiyo wamepata wagonjwa wapi? Kwenye kibanda chao. Agnes, uombe huyo mtu afunguliwe. Wewe peke yako hapa jasho litakutoka mpaka shati utakuwa unasema, sijui nilivue. Umechemka, lakini kwa sababu anasema niteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyojua yaliyoko sirini. Mungu atamponya aliyoko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope. Daudi anamshukuru Mungu, Zaburi 144. Anamshukuru Mungu kwa yale aliyomtendea. Ulikuwa kwenye mazito, ulikuwa umeangamizwa, lakini saa hiyo anasema nishukuru kwa sababu ulipofika hapa ni neema ya mama, si Mungu, si mwanadamu.
Amen. Mm.
Mwanadamu habebeki, ataweke mbele ya chuma, Aliyopokea Jumapili hajaenda kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu tulitiwa nuru mioyoni mwetu. Somo si kwa hivi ati baba mimi ninadanganya. Somo hilo watu tulitiwa nuru.
Mm.
Mtu kawa anaanza kuona kwamba kumbe shetani yuko hapa, mimi nakupiga wewe. Nakupiga unanipisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata yule aliyekuwa ameketi mlangoni pale akiomba sadaka kila siku, sijui ni nani. Sisi wenyewe tulisha Biblia anakuambia Mungu atusaidie kupitia hili somo. Alikuwa akiomba sadaka, lakini yale majira Petro na Yohana walipokuwa wakienda hekaluni, kama kanuni yao, hawakuweka kwamba ni mazoea, kama kanuni yao, twende tukamwombe Mungu, twende tukamwombe Mungu. Na mimi nimekaa pale nasubiria waniletee sadaka, maana yule alikuwa anajua kwamba mimi kanuni yangu lazima apite hapo, pesa alipitishia hapa hela, mimi niende nikanunue nikale. Haleluya! Lakini Petro na wao wako kwenye mazungumzo yao kuhusu habari za Mungu, wanaona kwamba mbingu tutafikaje? Je, huyu ujumbe utakubalika? Je, tunaenda kuomba nini? Lakini yule aliyekuwa amekaa kama pesa pale anasema mimi ni kipofu, mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akamwambia kwamba sisi tulicho nacho ndicho tukupacho. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulicho nacho katika mto Yordani, mara anapokea, yule dada anapokea, pokea uponyaji kila mmoja.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usijalishe unapita kwenye mapito gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuonyeka. Anapokuambia kubali kuonyeka. Hebu tuangaliane wakina mama tusiwe wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napiga kote, sijui kwa nini sikia leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe wapumbavu, tusiwe watu wa kujidanganya kila wakati. Lile neno umesema, tusiwe watu wa kufanyaje? Ni kama mstari wa 13 anasema, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutokeni huko kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu Paulo anatuambia maneno mazito. Hebu tutoke kwenye udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenzako utakapo hata mchungaji yeye ni nani? Ni mwanadamu.
Amen.
Mwambie, usimwogope.
Mm.
Mimi lazima baba huyu nimpe cha kwake. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tudanganyike? Kwa nini tusisimame kwenye kweli ya Mungu? Baba, mtu akikuchukiza mwambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukimwambia atapona, usipomwambia utadaiwa hiyo damu itakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mwambie apone. Mimi mchungaji nikalipia nipone. Tutaendelea hivi hivi kukaa kanisani lakini tutaumia. Kwa nini tusimwone Mungu? Kwa nini mimi nijikwae? Haleluya. Hakika hamna. Hata kama una milioni zako, mimi lazima nikwambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo pesa zako, maana Mungu alichungulia, angalie. Aliye na akili awezaye kumcha Mungu akaona yupo. Kama pesa zingelikuwa na akili matajiri, naona Mungu angeliweka tiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaona wote tumeoza, wote ni sawa, hakuna aliye mzima. Wote ni, unajua yale maharage yaliyobunguliwa, wote tumebunguliwa, tunatembea na wadudu. Haleluya.
Amen.
Bali kwamba Mungu atakapokuita, Mungu akikuita, unayesema kwamba nitaenda mbinguni, utaikosa mbinguni. Yule usiyemzania, yule usiyemzania ndio ukamwona katika kwenye kiti cha enzi, yuko akiinama, akishujudu, akimsifu Mungu, akiimba na malaika wamevaa mikanda sale na magauni sale, wakimtukuza, wakiinama, wakiinuka. Ni kwa sababu gani? Ulisema hataweza kumwona Mungu kwa sababu amemwasi Mungu. Usimhukumu usiyemjua. Mimi sijui Agnes kama unalala mpaka asubuhi, hali ukijua kwamba nimepokea ile sala ya umepokea sala ya wokovu. Sijui kama unalala unasinzia. Acha kushikia Biblia, acha kuishika Biblia. Amka upige mstari mmoja. Roho Mtakatifu anazungumza kila wakati. Bwana Yesu asifiwe kina mama. Roho Mtakatifu anazungumza. Kuna majira na wakati utasikia shetani amekukandamiza. Kweli huwezi kuomba, lakini amka, jitahidi, mwambie namshinda, shuka naiweka pale, nanyanyuka. Ninaomba sasa, Mungu, naomba unisaidie huu uzito wa mwili nisirudi kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu uzito wa mwili nisiendelee kusikia.
Hata shetani alipo akutii. Bwana Yesu asifiwe. Akutii. Maana kwa sababu ametupa mamlaka, tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapona.
Mm.
Lakini ni kwa sababu gani? Hebu ni kwa sababu tunaye Kristo ambaye anatuthibitisha, ambaye anatutambulisha. Ile nguvu aliyotupa tunaendelea kuitumia, lakini ndani yetu tumeshavamiwa pasipo kujua. Mimi nimeshavamiwa pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinitegemee na usiniangalie. Angalia neno liweze kukuponya tena. Angalia neno uweze kufika safari. Hebu tuone kitabu cha